Kwingineko, mtazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema hakuna kosa lolote la kiuchaguzi lilotekelezwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi litasazwa. Akitoa wito wa kuharakisha uamuzi wa kesi za kiuchaguzi zilizo mahakamani kwa sasa, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema kulikuwa na jumla ya kesi 71 zilizonakiliwa na kamati ya nidhamu ya tume hiyo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambapo wahusika wawili walizuiliwa kushiriki uchaguzi huo.
Huku ikisalia takriban miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu, idara ya mahakama inajiandaa kusuluhisha mizozo ya uchaguzi kwa njia ya uwazi na huru.
Because we are the ones who pronounce whether the election was free, fair, credible. Therefore, we rely on the IEBC to do their work properly. And I've been so encouraged because we've been working with the IEBC to train the judiciary on how to effectively deal with these disputes.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambayo inajizatiti kudumisha amani ya umma, imekariri kujitolea kwake kuendesha shughuli za uchaguzi kwa mujibu wa sheria.
We shall not relent. We shall ensure that we deal firmly with individuals who breach the code of conduct and ensure that the law is followed.
We also note that this election, just like previous election, will have a high prevalence of the use of technology and social media in propagating hate speech. We hope that the evidence that will be gathered would meet the legal thresholds.
Wakati wa mkutano wa siku 4 wa wadau, idara ya upelelezi wa jinai ilizindua kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha mtiririko wa mashtaka ya kesi zinazofungamana na uchaguzi.
We want the few hours that Kenyans queue to vote to usher peaceful 5 years and not a turbulent 5 years.
We are ready to collaborate with the DPP, and on your part, we request that matters of election offenses are fast-tracked. We still have a few cases arising from the by-elections we had.
Kufikia sasa mahakimu 120 wamejukumiwa kupitia gazeti rasmi la serikali kusikiza na kuamua kesi zinazohusiana na uchaguzi. Wakati huo huo, tume ya IEBC imetia saini mkataba wa maelewano na shirika la Posta kutoa huduma za usafirishaji wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Chini ya mkataba huo wa miaka 3, shirika hilo limetwikwa jukumu la kusambaza vifaa vya uchaguzi kote nchini katika afisi za tume, mabohari, vituo vya kupigia kura ama pahali pengine kwa maagizo ya tume hiyo. Kamchemenza, Darubini.